Penda uinuliwe, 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 uinuliwe. Jina la Bwana na libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Ya, namshukuru Mungu wangu sana
I thank my God so much.
sababu inakuwa mwezi karibuni na nusu
It's almost 1 month and a half.
mi natoka Indianapolis na kuhamia hapa,
I'm from Indianapolis and moved from to here, from Indianapolis to Spokane.
na nilikuwa mhitaji wa kupata kazi hapa,
And I was in need of work.
na ile hitaji niliweka kwa kanisa letu,
And I addressed this need to the church,
zaidi sana kwenye tunaombeaka Mungu, kwenye tunaitiaka Mungu,
especially where we kneel down to pray our God,
pale kwenye tunatuwaka shida zetu na matatizo yetu,
where we bring out our labors and our burden.
na wachungaji wetu walituchukulia.
And our pastors lift up us.
Na kwa hiyo nilipata majibu ya mahitaji niliweka kwa Mungu,
Therefore, I received the answer of my need.
pamoja na kupata kazi.
With having work,
Na nilisema ya kwamba kuna mtoto huko Indianapolis alipata diploma.
and I said that there's my son who was graduated to diploma,
Nikasema siku nitapata cheki ya kwanza
and I vow the day I will receive my pay, my check,
nitaleta shukurani kidogo kwa ile cheki kwa kushukuru Mungu.
I'll bring a small thanksgiving to thank God from that check.
Mimi naileta, iko mko sehemu ya cha kumi na mko sehemu ya shukurani.
I bring it this title and thanksgiving together in one envelope.
So maandiko yanatuambia ukitoa nadhiri uwe mwepesi kwa kuiondoa.
Because the Bible tells us if you vow, be swift to take it off, to pay that vow.
Na mimi nashukuru Mungu sababu mchungaji wetu alitoka
And I thank God because our pastor was in journey.
akaenda safari ya Injili,
He went to gospel journey.
na kwa leo tunamuona iko kanisani
And today we see him among us here in the church.
tena. Tuliachana wiki iliyopita,
And we were separated last week.
kila mtu alishughulika
Which and all of us was busy
akatembelea vyombo vilichorwa na mikono ya wanadamu.
and have traveling in the things which was made by the hand of a human being.
Lakini kwa neema ya Mungu tuko hapa leo.
But by the grace of God, we are here today. We slept as a dead people,
Tulilala kama vile wafu, lakini Mungu atuneemisha kupata pambazuko la asubuhi,
but God gave us grace to wake up again.
na ndio maana tunafika hapa ili tuje tumshukuru.
That's why we're here to thank Him.
Kwa hiyo nisaidie
Therefore, help me join together
tujiunge pamoja na jeshi la mbingu,
and the house of the heaven to clap hands for our God.
tumchapie mikono ya shukrani. Haleluya!